Tunasisitiza sana waandishi wa habari pamoja na changamoto tulizonazo, lakini dunia sasa hivi imeruhusu navigation. Unajua hizi za kina Jesse huko na ndugu yangu, miaka yao ya nyuma ilikuwa asiporipoti The Guardian hana pa kupumulia. Hana hata Facebook, hana hata Twitter. Sasa hivi hata mtu ukituma ripoti yako mtu akikataa kukupa, si unatupia Twitter ya kwako mwenyewe eh? Akimtumia Jesse ni editor pale akakataa kuitoa, wewe unaenda kivyako na taarifa yako wewe kama wewe, kwa sababu wewe sio chombo cha habari. Wewe ni reporter wa chombo cha habari. Umetuma taarifa, hajatoa, unatoa. Kwa hiyo sasa hivi kutoa taarifa ni rahisi mno. Yaani dunia imekuwa rahisi mno kuliko kipindi cha nyuma. Naona. Kwa hiyo sasa tunachosema kusisitiza ni kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi, sisi kama watetezi wa haki za binadamu, wengi wenu hapa mlioko, wengine ni reporters wetu na wengine tunategemea sasa muweze kuwa reporters wetu. Haimaanishi kwamba kama ulikuwa unaripotia chombo kingine, labda Matukio Daima, hautaendelea kufanyia Matukio Daima. Tunachosisitiza tu sisi ni kwamba kutokana na matukio yanayoendelea ya haki za binadamu nchi nzima, lakini kutokana na kwamba tunaelekea kwenye chaguzi, kama Watetezi TV ambao focus yetu sisi ni violation, tunahitaji kuona tunapata watu ambao watatuma taarifa kutoka kila wilaya na taarifa hizo wazitume kwa uharaka, kwa utaratibu wote ule unaotumika katika masuala ya media, ambao sasa sisi tayari tuna sera yetu ambayo waandishi wale wote ambao tayari tuko nao sasa hivi na wengine ambao watataka kujiunga kutoka kwenye kila wilaya, tuna utaratibu ule ule ambao unatumika hata kwenye media zingine kwamba hatuna uwezo wa kukustation kwamba wewe ukae uwe ni wa kwetu, lakini tunakubaliana kwamba mimi niko Tandahimba, mimi niko Tarime, kwa hiyo wewe unakuwa ni wewe kazi zetu zote za Tarime, kuliko mtu atoke Dar es Salaam kuja kufuatia mauaji Tarime kule mgodini, wakati wewe uko hapa. Labda kama iwe ni issue kubwa inahitaji support na nini, kwa hiyo wewe utakuwa unatufanyia kazi pale Tarime na nini. Kwa sasa hivi hatuna vitendea kazi, lakini uzuri nayo kazi ya uandishi wa habari sasa hivi nayo imekuwa simplified. Enzi hizo ndugu nyewe mlikuwa hamna hizi simu. Kwa hiyo sasa hivi hata ukikosa makamera mazito mazito haya unaweza ukatumia simu yako tu na ukatuma news na ukafanya nini. Na uzuri zaidi sasa, jamani, nilikuwa nasema, unajua nadhani kina je tutakuwa tunataka labda mrudi muwe vijana, muone this life ilivyokuwa kidogo afadhali. Sijui kama nyinyi ambao mfanya kazi enzi hizo mlikuwa mnaona ingekuwa tutakuwa tuwe na mdahalo wale ambao mliofanya reporting enzi hizo za hakuna hata simu ya mkono na ni kamera tu na zile simu za kuzungusha hivi na hawa walioko sasa hivi, alafu uangalie utofauti ukoje. Mimi lakini naona nikiangalia ubora nani wapisheni hapo kidogo. Ukiangalia ubora wa waandishi wa zamani, si labda ni kwa sababu ya hayo mazingira. Unajua juzi tulikuwa South Africa tunajadiliana masuala ya technology, impact ya technology kwenye growth ya thinking na brain na vitu kama hivi. Tunaona kwamba ina madhara makubwa sana kwenye thinking, kutengeneza capacity za watu, thinking za watu ni kubwa mno. Na sasa hivi tunakwenda kwenye artificial intelligence. Artificial intelligence ndio itatufanya tuwe na ma zero brain in the near future. Kwa sababu kila kitu itakuwa inakukigusa tu hivi.
Auto.
Hata ukitaka kuandika maji, uwezi unasema kwa nini nianze kutafuta spelling ya maji? Unaenda tu kwenye artificial intelligence inakuambia maji ni inaandikwaje. Sasa hiyo auto itafanya tuwe na watu. Sasa ndio maana nikawa nawaza waandishi wa miaka ya nyuma ukiwaangalia na watu tulioko nao ukiwafanya hivi unaona kabisa ni mbingu na nchi. That's a correct definition as you said. So kwamba ni ndio ukweli, na hata nyinyi mkiambiwa hivi mnakubali. Kwa sababu ukimchukua mtu leo, chukue mtu kwa mfano kama nani, tumchukue wao wakongwe labda nani, nyinyi ndio mnafahamu. Chukua watu wakongwe sana kwenye tasnia ya habari.
Ndimara.
Ndimara. Ndimara. Sasa mchukue alafu mchukue na junior journalist leo. Waweke hapo mahali. Ulitegemea nani ndio angekuwa more super? Wa leo. Wa leo. Hiyo sio kwenu tu. Chukua mwalimu aliyesoma upe. Mweke na mwalimu wa leo. Angalia kichwa. Si unaona tofauti? Taaluma zote.
Sasa nadhani sijui shida iko wapi, kwamba kwa nini generation sasa hivi inashindwa kuonyesha umahiri kwenye mataaluma zao compared na watu waliokuwa ile first generation na middle generation. Na ile first maana yake tunapata uhuru, alafu na middle iliyokuja hapo. Ukiangalia unaona kabisa ni mbingu na nchi. Sasa sijui tunatokaje hapa, maana yake ndio ulikuwa unasema kwamba na dunia imerahisisha mambo. Sasa hivi ndio tungetegemea ingekuwa ni rahisi sana. Kwa sababu hata kiuchumi, kwa sababu sasa hivi sio kila taarifa lazima utaifuata. Kuna mtu sasa hivi sisi tuko hapa anaweza kutengeneza taarifa nzuri kuliko nyinyi mlioko hapa, kupitia sisi tulioko hapa, kupitia nyinyi tu mlioko. Yaani unarusha kitu leo, mwenzako aliyokaa chumbani sasa hivi anaweza akatengeneza news nzuri kuliko hata wewe ulioko hapa. Tena siku hizi si live, rais anaongea, TBC wamerusha live. Kulikuwa kuna haja wewe uende pale kwa rais?
Hamna haja hiyo.
Kulikuwa kuna haja? Hiyo hela si ungeifanyia hata ungempa mtoto aende na nani na mandazi shuleni. Wewe chukua live TBC, weka nini, tengeneza, unasubiri zile engo zako nzuri, amesema nini? Unaweza usitoe, wewe chukua zile engo ambazo ni nzuri unazipiga. Tayari umefanya journalism kwa dunia sasa hivi. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba waandishi kwa dunia inavyokwenda. Si nani alikuwa anasema hapa? Ni kidogo ndugu yangu Kibamba hapa alikuwa anasema anaandika article 10 ya bure. Actually huo mfano wako ndio wenyewe sasa. Kwamba waandishi wa habari usisubiri ukalipwa. Usisubiri kwamba sehemu ina hela ndio utume taarifa. Ukiona media fulani haitaki taarifa fulani, hata wewe mwenyewe unaweza ukajibrand. Kuna waandishi wa habari wamejibrand tu wenyewe kwenye social media, wakawa wazuri tu. Unajibrand wenyewe kwa sababu siku hizi unajua hata kampuni ya biashara, nyewe mliofanya kwenye makampuni haya ya makubwa, hata kwenye kampuni ya biashara wanaangalia kwanza wewe brand yako ikoje. Yaani unajua kuna vitu viwili vinakwenda kwa pamoja, eh? Yaani brand yako wewe mwenyewe na brand ile ya kampuni zinatakiwa zioane. Eh? Yaani huwezi wewe ukaenda ukataka vitu vizuri wakati hata wewe ka brand wenyewe huna, hujajitengenezea ka brand. Angalia waandishi wote wakubwa duniani. Eh? Akina Komla Dumu wale marehemu na nani? Wenyewe tu kwenye social media walishali nani? Kuna ule mmoja wa Afrika yuko very popular sana, nani yule? Eh? Achana ule yuko wa nani wa anaitwa nani yule? Ni wa chombo gani kile? Ule wa Nigeria yule.
Larry Madowo.
Eh?
Larry Madowo.
Eh. Yaani kwa dunia sasa hivi lazima ujitahidi kwa namna yoyote. Media journalist inakuwa na popularity kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona media kinakubana, lakini wewe kaa na Twitter yako tu. Ndio. Kaa na Facebook yako tu, watakupenda tu wenyewe. Kwani sasa hivi hizi redio zetu hizi zinawachukua nani? Eh? Zinawachukua watu ambao wanajua kucheza na social media. Eh, si ndio wanawachukua?
Wasema chochote.
Eh, wanaoweza wale watu ambao hawaachi kitu kipite. Wako nacho. Yaani kila kinachotokea wao wako nacho. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Ni kwamba mwandishi jitengeneze mwenyewe. Usitegemee ukatengenezwa na chombo chako, utakufa njaa. Chombo cha habari hakiwezi kukutengeneza kwa dunia sasa hivi. Huko nyuma sawa. Huko nyuma wakina Jesse, akina nani walitengenezwa, akina Dimara, akina Pili, sio akina nani, ile Radio Tanzania ilitengeneza watu sana Dumba, kila siku tulikuwa tunamsikiliza. Radio ni zile radio, na hata wao kipindi hicho kuna mmoja walikuwa wanajitengeneza kwa sababu Tumbo Risasi enzi zile ile jina lake tu lilikuwa linafanya kila mtu ajue kwamba kuna Tumbo Risasi Kigoma. Eh? Si ndio eh? Kwa hiyo kuna kitu lazima unique kikufanye wewe uonekane, angalau kwa mfano Mambo Mbotela alikuwa popular East Africa. Kwa sababu ya nini? Kila kipindi chake tu cha Jeu ni ungwana.
Je, huu ni bwana?
Eh? Kuna wengine walikuwa wakitangaza mpira, lazima ukasikilize tu hata kama timu sio ya kwako. Kwa hiyo kwa vyote vile tunachotaka kusema ni kwamba dunia sasa hivi waandishi wa habari kuweni more creative. Kuweni more creative. Fanyeni kazi 10 za bure. Alafu kati ya hizo 10 za bure utapata kazi 5 za kulipa baada ya zile 10 za bure. Kwa sababu mimi nikitaka nimtafute mwandishi mzuri aliyoko Tandahimba atakayenifuatilia matukio kule, nitaangalia nani Tandahimba anajua kuandika matukio haya kwa wingi. Sasa mimi sitajua ulilipwa au kulipwa. Mimi nitaangalia tu kwamba huyu ametoa taarifa 10 nzuri sana za matukio kule labda ya magaidi kule nani kusini.
Kwa basi huyu anafaa kwa kazi ya kufuatilia masuala ya ugaidi kwa sababu ameshaandika article 10 za ugaidi Mtwara kule. Sasa ulilipwa au kulipwa, wewe ndio unajua siri yako. Lakini mimi huku nje najua umefanya kazi nzuri, si ndio? Kwa hiyo Kibamba anapoandika kule najua amelipwa. Si leo tumeambiwa alikuwa anafanya bure. Naona. Kwa hiyo ninachosema tu ni kwamba hata kama wakati mwingine unaona kabisa kwamba hakuna mtu anayekuambia mtumie news ya kulipa, wewe ndio umesomea uandishi.
Ndiyo.
Sasa kwa nini usifanye kazi ya uandishi? Umesema hata kina wakili wako hapo kina Seka. Au kesi ngapi tunaziendesha sisi hakuna kulipwa? Kwa sababu ndio mtu umeshafanya ni kazi yako. Mtu anaweza kaendesha kesi 5 bure, lakini baadaye akapata 5 za kulipwa. Kesi si yuko Seka hapa. Kesi nyingi sana anaziendesha bure. Lakini kati ya hizo anakuja baadaye anapata hata 2 3 zinamlipa. Hiyo iko the same kwenye tasnia zote. Hata madaktari wakati mwingine wanatibu watu bure, lakini baada ya muda anapata watu wanaweza kulipa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa mjijenge hiyo culture kwamba, na kitu kingine kilichosaidia sasa hivi ni kwamba unaweza kuwa freelancer kwenye media nyingi. Hiyo nayo ni faida nyingine kwenu. Kwa hiyo mna faida nyingi sana. Kwa sababu kwa hali zilizopo sasa hivi huwezi ukasema mimi najiconfine tu reporter wa Watetezi TV, mimi tu wa ITV. Hizo hela za kukulipa inawezekana zisiwepo. Kwa hiyo unakaa unajijengea, unaangalia capacity yako. Mimi niko Songea pale, nina vyombo vyangu viwili vitatu na vifaa vyangu vitakuwa kila nikirusha taarifa, ujue tu uwe creative, usije ukachanganya madesa. Utakuwa tu uwe very creative. Namna unavyoweza kutengeneza taarifa ukarusha huku na huku ukafanya nini. Kwa hiyo mwisho wa siku utapata 5,000 hapa, utapata 10,000 hapa, utapata ngapi hapo, umesurvive. Ile economic challenges ambayo tunaizungumzia kama waandishi wa habari unaweza ukai overcome kwa namna hiyo. Kwa sababu tukisema imagine sasa hivi vyombo vilivyokuwa registered vya online vinafikia 500. Vinafikia 500. Wakati huo kina wanafanya kazi kina Jesse hapa, tulikuwa tuna ITV tu, TV na TBC ikaja baadaye, na baadaye ndio ikaja Star TV. Ilikuwa hakuna. Magazeti yalikuwa hata yafiki 10. Radio zilikuwa hazifiki hata 10. Lakini bado walikuwa wanashindwa kuwa na waandishi wa habari nchi nzima. Sasa hivi una online media 500, una local radio, una F 178, una magazeti sijui mia ngapi. Sasa mnashindwa kutengeneza network. Tengenezeni network ya kufanya kazi ya uandishi wa habari. Usitaki kuwa Vasco da Gama wa habari, yani unazunguka nchi nzima. Usifanye hiyo kazi. Wewe uko Dar es Salaam, uambie walioko Mtwara kule wenzako tengeneza network kwa kurushia taarifa ili na wao wapate shilingi 10 ya kuweza kuendesha shughuli zao, lakini waendelee kufanya kazi yao kwa weledi, kwa sababu nao uadilifu unatokana una madhara pia ya kiuchumi. Ya wakati mwingine pia lazima maisha yaende. Ukiona kwamba hela ziendi, yoyote kule ambaye atakuja kukupa hela utamfuata yule. Kwa hiyo tunachoshauri ni kwamba tujitahidi tufanye hizo kazi za uandishi kwa kutengeneza network, kuwa very creative, lakini pia kufanya kazi za pro community. Watakutafuta tu wananchi. Wananchi watakwambia njoo, tunakulipia hata mafuta wenyewe, njoo kuna tatizo limetokea hapa. Kuna watoto wamebakwa, kuna mtoto amepotea. Wakisha kuona kwamba wewe unatoa taarifa pia, kwa sababu ndio mnakaa nao, ndio essence. Hatusemi kwamba utoe taarifa za uhalifu kwamba kuwasifia wahalifu, hapana. Kutoa taarifa za pro community ni pamoja na kutoa taarifa za wahalifu. Yaani kuna watu wanabaka watoto, kuna watu wanateka watoto, ni uhalifu huo, si ndio eh? Na ikitokea pia kuna baadhi ya viongozi wananyanyasa watu, toa na hiyo taarifa. Kwa ukifanya hivyo utajitengenezea mazingira ya media yako iendelee kuaminika na jamii na hata kusaidiwa na jamii wakati mwingine kufanya shughuli zako, kumove hapa na hapa. Zipo tumeona media ambazo zimekuwa hivyo na zikaendelea kusurvive. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye uchaguzi ni vitu ambavyo mnatakiwa mjitahidi kwamba huko vijijini matukio yataendelea kutokea mengi, lakini kama hamjajipanga, kama hamjajiandaa, uwepo wenu utakuwa ni sawa na hampo. Sio kwa sababu kazi ya muwezi, ni kwa sababu hamkujiandaa, hamkujipanga na hamna mbinu za kufanya kazi katika zama zenu. Lazima mfanye kazi kwa mujibu wa zama zenu za leo. Msitaki kufanya kazi kama waliofanya akina Sara Dumba, akina Mama Pili, akina Mama Botela, akina Tumbo Risasi, na wengine wote. Hiyo miaka hiyo zama zao zimepita. Na juzi niliona, furahi sana, niliona wale veteran wa Wa Radio Tanzania walikuwa wamekutana, wanaelezea jinsi walivyo kuwa wanafanya kazi. Unaona kabisa ni watu wanauelewa, tena wanazungumza lugha zote mbili kwa ufasaha, English na Kiswahili. Unakuwa impressed kabisa kwamba these are the journals. Tutengeneze waandishi wa habari ambao wanaweza kuisaidia jamii. Waandishi ni kiungo kikubwa sana kwenye jamii, kwenye kusaidia masuala ya maendeleo, kwenye kusaidia masuala ya good governance, kwenye kusaidia kutokomeza aina zote za ukiukwaji wa haki za binadamu baina ya wananchi kwa wananchi, baina ya state na wananchi. Vyote hivyo mkiwa makini, lazima taifa liwe makini. Kwa hiyo umakini lazima uanzie kwenu, alafu ndio baadaye sasa twende kule kwenu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwapa series za training hizi tunapokwenda kwenye uchaguzi, tukiamini kwamba lile role mliofundishwa jana na leo ya kwenu kuhusiana na uchaguzi mtaenda kuifanya effectively. Mtaenda kuifanya mkiwa huru bila kufungwa na pande zozote. Ile misingi kwamba mwandishi abakie kuwa huru, mwandishi abakie kuwa neutral, asiwe na pande zozote wakati wa uchaguzi. Mkizingatia hiyo na haya mengine, naamini mtafanya kazi yenu vizuri zaidi.